Kaunti ya Kakamega na washikadau wa elimu wamekongamana kubaini chanzo cha visa vya watoto 26,000 waliopachikwa mimba kufikia mwezi Juni mwaka jana. Hii ni baada ya kaunti hiyo kurekodi idadi ya juu ya visa hivyo.
Kaunti ya Bungoma imekuwa ikirekodi visa vingi vya mimba za mapema. Kulingana na ripoti ya Wizara ya Afya ya Bungoma iliyotolewa Juni mwaka jana, zaidi ya wasichana 26,000 waliripotiwa kupachikwa mimba.
The statistics released by the County Referral Hospital as at June 2023 showed that, and this is important, that 26,149 teenage girls became expectant in the last 2 years.
Viongozi wa kaunti na washikadau mbalimbali wamekongamana kujadili chanzo cha visa hivyo.
These teen pregnancies, we have to identify what are these parameters, both leading and lagging, that are contributing to teenage pregnancies. I expected the county commissioner to tell us what are these issues, what are these challenges that they are going through in terms of not bringing the perpetrators to book.
Seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli ametaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kurejesha hulka ya vipimo vya mimba na mihadarati shuleni, akitaka shule zisizomudu kupigwa jeki.
Tutapata vipi fedha ama Wizara ya Afya ya kaunti iwape walimu wakuu uwezo na vifaa vya kupima mimba hizi mapema, kwa sababu shida hii iko shule za mashinani kuliko shule za mjini na shule kubwa katika kaunti ya Bungoma.
Gavana Kenneth Lusaka ametupilia mbali utata ambao umezuka katika mitandao ya kijamii kuhusiana na semi zake za kuwafungia wasichana wanaopata mimba za mapema kuendeleza masomo kama njia mojawapo ya kukabiliana na janga hilo.
I did not say that those girls, early girls who have got pregnant, should be banned from going to school. I gave an example. I said during our time, if you got pregnant, in fact, it was a taboo to get pregnant. And if you got pregnant, you even feared to go back to school. You'll just discontinue yourself and disappear. So I just wanted to correct that, that I did not say that. In any case, the law protects those girls. It protects both the guys, the boys and the girls. So there's nobody who can ban them from going.
Kwa upande wa kitengo cha usalama kikiongozwa na kamishna wa kaunti Thomas Sankei, amelaumu wananchi na wazazi kuhitilafiana na juhudi za kukabiliana na visa hivyo.
So meaning there are some people or some parents who are the people making this vice continue. And this is, I don't know what happened. Zamani tulikuwa tuna test wasichana randomly once in a while to check whether they are pregnant.
Faye Charles, Look Up TV.
Mpenzi mtazamaji, mwanafunzi